Okay, asante kwa muda wako.
Usiniambie asante, subiri kwanza. Mimi bado na mama mkwe bwana.
Ndio.
Mama mkwe mapenzi hayaingiliwi. Upo watoto wanavyopendana, achana nao kabisa. Sawa, na usitegemee mimi na mume wangu tutakuja kuachana. Tunapendana na haniachi hata ufanye nini. Ni hilo tu mama mkwe, ukae ukijua mapenzi ya mtoto na mtoto wako na mtoto wa mtu hayaingiliwi. Wewe hujui mimi nilipotoka ni wapi. Habari ndio hiyo.
Na lati chaneli yetu kama ilivyo kwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayoendelea mtaani. Aliyekaa mbele yako hapo bwana ni Khadija. Khadija mara ya mwisho tunaongea naye walikuwa yeye na mama yake, na leo wapo wote hapa mjini. Tupo hapa kuongea na Khadija tujue nini kinaendelea. Dada, mambo vipi?
Poa, sijui wewe.
Kwetu sisi poa kabisa. Vipi hali yako?
Mimi naendelea vizuri kama mnavyoniona.
Ule unyonge unyonge wa kufukuzwa ukweni
Uko vizuri tu sasa hivi.
saizi uogopi tena?
Siogopi.
Nini kimeendelea hapa katikati? Sijaelewa.
Kichoendelea mimi kama ulivyotuona, nimeenda kule kwa mama yangu na nimerudi niko vizuri.
Ndio. Upo vizuri. Mama amekusaidiaje? Wewe uliniambia mama mimi anisaidie tu kivyovyote, na tumeona tena mmerudi wote. Vipi hapo, amekusaidiaje?
Mama yeye amenisaidia kanipa mapoozo. Mapoozo ya kumkatakata. Sasa niko mimi nitamkatakata kilimi yule mama mkwe. Kanigea mapoozo na nilivyoenda leo asubuhi kabla ya wao hawajaamka, nikaenda kumwagia mapoozo. Ndio hivyo.
Khadija akili kwamba umeshaingia kwenye ushirikina.
Inabidi tu, si ndo kama hivyo nilivyokuambia ndugu mtangazaji. Mimi ndo tayari nishajikita yani huko.
Ilikuwa hakuna njia yoyote nyingine zaidi ya hiyo ya kwenda kwa mama?
Zipo, ila hii njia ya haraka haraka mimi nimeona kama ndo hiyo.
Umeona haina haja ya kuteseka sana wakati njia ipo.
Mpaka nikasubiri huko sijui nifanywe nini na nini. Kai haraka haraka ipo ya kupoza ya chap chap.
Vipi sasa, mume amesharudi au utaenda kumchukua au imekuwaje kwaje ulipofika nyumbani?
Mume wangu mimi bado, ila nadhani kesho naweza nikaenda nikamchukua tena kiulaini, mama mkwe anatazama.
Tuliongea na mume wako akasema yeye bado anakupenda sana.
Ndo kama hivyo ndugu mtangazaji, mapenzi.
Ulimpa nini yule jamaa kiasi kwamba amefanyiwa hivyo na mama mkwe wake bado anamkubali tu mke?
Hiyo mimi siri yangu tena. Sasa ningekwambia ndugu mtangazaji nikakupa faida.
Ni siri kabisa au dawa hizi hizi?
Hamna cha dawa, dawa ndio hata kama zipo basi zipo chache, lakini zaidi zaidi mapenzi.
Penzi tu kawaida.
Mapenzi tu.
Kulikuwa na ugumu gani kumwomba msamaha mama? Tukikumbuka kipindi kile ulimnanga sana, ulimsema kwa maneno mengi sana mama.
Hamna ugumu kutokana na mzazi aweze akamtupa mtoto wake. Wewe alinisamee tu kama mwanae na mimi nikamshukuru.
Mshukuru, mlienda kwa mtaalamu dawa yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe mama mapozo madogo madogo anayajua kwa sababu mtaalamu yake yule si amesafiri. Ila kuna sehemu alimuelekeza kwa mama alienda kuchukua mapoozo madogo madogo huku tukivuta subira tunamsubiri huyo konki arudi.
Okay, mama yako ana jambo lake, wewe una jambo lako. Mama kashakusaidia kwenye jambo lako na umefanikiwa upo mjini. Mama naye yupo mjini ana jambo lake bado hajalimaliza kabisa. Vipi? Unaingia huingii?
Mimi inabidi tu nimsaidie maana nisije nikapata tatizo kubwa zaidi yeye akashindwa kunisaidia. Bora tu nimsaidie mamangu kwa sababu huyo wifi mwenyewe alikuwa anamtegemea atanipa msaada, hana msaada wote na mimi. Namuona tu yeye anaongea tu anaongea tu kama nilivyokuambia. Inawezekana akatumwa tunaenda kaongea hivi kajibalaguzi. Alafu ukifika kwa mama yake wanateta mambo hayo. Mimi sipendi.
Latifu, mtaangalianaje naye sasa? Mwenzako ananyang'anywa mume na anayemnyang'anya ni mamako.
Tutaangalia na kivyovyote anavyotaka, akiniangalia siponiangalia atajijua mwenyewe.
Hakuna ugomvi hapa katikati unaohisi unaweza ukatokea?
Ugomvi utatokea, ni lazima utatokea. Tutapalangana, ni familia hizi mbili lazima zipalangane. Hiyo naamini ipo.
Lakini wewe kwa wewe unavyoangalia unaonaje kwamba kuna uwezekano hii ndoa ikafanikiwa?
Hii ndio itafanikiwa. Itafanikiwa tu, usiogope. Yaani itafanikiwa kabisa bila kipingamizi.
Mama anasema kuna muda anapata wazo arudi mwana Lumango, upande mwingine tena anaona wewe utateswa sana, anaona bora abaki mjini. Wewe mwenyewe unamshaurije?
Mimi naona kama abaki na mimi tu, maana kama alivyosema kweli mimi nitateseka, watanipiga kwa sababu mimi sijiwezi sana. Namtegemea sana yeye mama. Sasa akiwepo mbali hivi itakuwa itaniletea mimi shida.
Itakutesa wewe.
Itanitesa sana.
Okay. Umerudi mjini sasa, vipi kuhusu maandalizi? Nini kinaendelea sasa hivi? Kwanza tuanze na wewe kwanza kwenda kumchukua mume. Umesema umeenda kumwaga dawa, kingine kinachoendelea nini?
Ni kwenda tu kumchukua, inawezekana leo jioni au kesho asubuhi ni kwenda kumchukua tu bila shida yoyote.
Na vipi kuhusu sasa maandalizi ya mama, wewe kujipanga kwamba mnamsaidia na kamati iliyopo?
Maandalizi yanaendelea vizuri na yule mama Hasani. Kwa kweli namshukuru yule mama. Mama Hasani namshukuru kwa kumuunga mkono mama yangu na mimi mwenyewe pia.
Ilikuwaje usimshirikishe mama Hasani? Yule mama alikuwa hapa hapa mjini, yale matatizo alivyokupata ikabidi mpaka uende kijijini.
Sasa nikaona huko kote mimi nitazunguka, nitapoteza muda, ngoja tu niende kwa alonitoa duniani, maana yeye ndo anajua kitovu changu kazikia wapi. Kwa hiyo ndo ilikuwa rahisi kumsaidia mimi.
Kuna mtu yupo kwenye sakata lenu hili, ni kama tumuelewe, ni kama tunamuelewa, anaitwa Mama Salama. Yeye kila tukimuuliza utetezi utetezi mwingi tu, anajitetea tetea tu. Huyu mama unafikiri nini hasa anachong'ang'ania kwenye hiyo familia, kwenye huo ugomvi wenu, kwa sababu yeye hayumo, anaingia jingiaje?
Mama Salama mimi naona kama kuna akili anataka kuitunga, lakini ajue wazi kabisa Salama hatorudi kwa mume wangu. Mume wangu mimi nampenda. Yani anataka tu hii mradi tufarakane, mimi nisirudi tena ili achukue nafasi mwanae. Hiyo nafasi hakuna, achukui mwanae. Mimi mwenyewe nimesharudi.
Kwa hiyo kumbe Mama Salama pale alikuwa mjanja mjanja pale, ukishatolewa wewe anajua Salama wake yupo, ataingia kwenye ndoa.
Maana nimesikia kila ninatokea nampigia simu mwanae. Kwa sababu inawezekana pia baadaye Salama ya mambo yasharibika kwa sana tu huku. Naomba tu urudi uzibe hii nafasi. Nafasi hatopata mwanae tena. Nafasi itabaki kuwa mimi tu.
Tangu umerudi umeongea na mume?
Mume wangu sijaongea naye, si ndio mgani nimerudi nimeenda kumwaga tu dawa, ila leo jioni nitaenda kuongea naye, kesho majeshi yanaamshwa. Tunarudi nyumbani.
Tulivyoongea naye yeye alisema moja kwa moja, alipigia Mama Khadija ni mchawi, ndiye aliyekuwa amemnichukua msukule. Hilo aliweza kukuumiza wewe kwa sababu ndo Khadija mwenyewe sasa.
Limeniumiza kiasi chake, lakini kama mwenyewe alikiri, nasikia amekiri ya kwamba yeye hawezi kumshutumu moja kwa moja mkwewe ni mchawi. Na alikiri pia mimi ananipenda. Mlimuuliza na akasema ananipenda. Sasa hamna namna, hamna jinsi, acheni tu tuendelee na maisha yetu.
Endelee kupendana.
Tuendelee mapenzi mubashara.
Kuna watu walikuwa wanakuangalia tangu mwanzo wakasema upo kwenye familia ya Latifa kinafiki tu, lakini wewe na mamako mna ushirikiano wa hali ya juu sana. Wadhibitishie hapo, kwa sababu saizi huna cha kupoteza, umesharudi kwa mama. Kama ilikuwa ni kweli au ni uongo.
Mimi nachotaka kuwaambia, mimi na mama sasa hivi mambo moto moto. Yaani kwanza mkae na kujua kabisa, mtoto hataki kinyea kiganja cha mama, mama hawezi kuchukua kisu akakata mkono. Lazima atauosha, maisha yataendelea. Kwa hiyo mama yangu sasa hivi tupo sambamba, na kwa yote atakalolifanya, atakalolifuata mama au atakalolitaka, mimi nipo tayari kulifuata.
Kwa kipindi kile sasa mlikuwa pamoja, ulikuwa unawazunguka kina Latifa au ni kweli ulikuwa kule kwa kina Latifa ila ukaona hivyo ndo hawaeleweki?
Kipindi kile sikuwa pamoja na mama kiukweli, mwenyewe aliniumiza tukio ile alolifanya mama. Nilibezi huku kutokana na nini? Upande wa mume wangu, natetea ndoa yangu na mume wangu ili asiniletee shida, nikawa ndo hivyo. Sasa kwa sababu wenyewe washaharibu, mimi ndo nimeharibu zaidi.
Kwa hiyo hujali kwamba Latifa pale linaweza likatokea tatizo kwa sababu hawezi kukubali naye.
Latifa mwisho wa siku atarudi tu Morogoro. Yeye ataenda kwa babake. Kiukweli mji utamshinda, atarudi. Yaani Latifa atarudi Morogoro. Babake sikaisha tangulia, atamfuata.
Ndo anaweza kumfanyia vitu hivyo kakaao sasa. Kakaao akukatae wewe.
Asubutu hawezi. Hawawezi kabisa. Yaani hawawezi. Tumeshajipanga kivingine unajua. Tumejipanga.
Yule jamaa anatibiwa na dawa za Kimorogoro Morogoro na wale watu wake ndo hawa hawa wa Morogoro.
Asubutu mimi ndo sasa hivi nataka nianze kumlisha mambo ya huko kizalamu zalamu sasa, afu tuone nani huko kwa Morogoro, sio Mahenge, sio wapi wapi.
Matombo wenyewe wanapaita.
Matombo sijui huko na Uzalamuni. Mimi nitaanza kumlisha za kizalamu, za Matombo zote zitaishia.
Okay. Kuna muda unakaa unaona kabisa hapa nilimkosea mama. Hebu kiri kwanza kwa mama kwamba mama, kweli kwa ulivyonileta duniani umenilea nikakukosea na bado huko nilikoenda sikupata chochote zaidi zaidi, nilipata matatizo tu, watu wakanidharau. Kiri kwanza kwa mama.
Kikubwa ni kumwambia tu mamangu kweli yale yote nilikukosea, nikakupakazia ubaya. Ule ubaya maana ni ubaya kweli. Sijawahi kuona mtoto wa design yangu jamani. Kumpakazia mamangu mambo kibao. Kwa kweli mamangu nisamee tu. Na nisamee na pia nakushukuru kwa hili ambalo umenisaidia kwa sasa.
Alikuwa mama na nani? Alikuwa amechukia au ilikuwaje kwaje kwa yale uliyoyafanya?
Mamangu kweli alichukia kwa lile ambalo nimelifanya.
Ndio.
Tena akachukia sana sana. Ndio maana nilipoenda kumwomba msamaha Alinisema sana kiukweli kama mtoto wake. Na mimi kweli nikamwachia uhuru tu, mama niseme unavyoweza.
Ndio.
Niseme unavyoweza, lakini ndo hivyo.
Nisaidie.
Nisaidie. Ndo kweli hakunitupa, kanisaidia kiukweli.
Okay, mama amekusaidia sana timu hii. Lakini inaweza katokea muda ambao ndoa yako ikaanza kama kuleta migogoro, wakasema mpaka uwe tofauti na mama. Hapo itakuwaje sasa?
Yaani mimi niwe tofauti na mama kwa sababu ya
Ili ubaki kwenye ndoa.
hiyo bwana, hamna kwanza kusema hivyo. Hakuna kusema hivyo, mimi naamini. Hakuna.
Inatokea ni mume wako sasa ndo anaongea.
Sasa hapo mume wangu atanipa wakati mgumu jamani. Mama naye ndo Mungu wa pili hapa duniani, nitafanyaje mimi? Mimi nitakubali tu bwana niache kuliko kumsaliti mamangu tena kwa awamu nyingine. Siwezi.
Mama ametuambia wapo kwenye maandalizi ya ukumbi, saizi sare zimeshakatwa, kadi zilishagawiwa na michango ilishakusanywa. Umehusishwa kwa lolote kuhusiana na haya yanayokuja kutokea? Nasikia siku mbili hizi sijui tatu.
Mama hajaacha kunihusisha. Hivi alivyorudi tu hapa, hivi tulivyomaliza tu tatizo, kwa mimi nilitangulia. Yes ndo akaja. Kwa hivyo kuja akaniambia bwana maandalizi ndo haya mwanangu, au unasema? Nikamwambia hamna neno mama, tupo pamoja. Ndio hiyo ahadi yangu nilomwekea. Tupo pamoja.
Ila wewe bado hujashiriki kwa lolote manake hata sare bado hujaenda kukata.
Bado ila nitakata sare.
Unatupa wasiwasi. Tukiangalia pale mama Salama anaweza kalizika kweli?
Atajijua mwenyewe na nafsi yake kiukweli. Atajijua mwenyewe.
Salama naye mlimkimbizia wapi? Hatujawahi kumuonaga kabisa kabisa tangu tumeanza.
Hata sijui alipo, na sitaki hata kujua alipo, maana nikijua itakuwa shida tu.
Itakuwa shida tu ukiangalia mama yake amesimama kidete anakuambia yule binti naye mchawi tu, kwa sababu mbona ana ushirikiano sana na mama yake.
Ana lolote, yeye anataka kuleta ufukunyuku tu, mwanae azibe nafasi yangu na azibi. Azibi nampa taarifa kabisa, Mama Salama, umenoa mwanao hazibi nafasi. Wewe chochea tu kuniambia mimi mwanga si kitu gani, unajiosha tu, una lolote.
Haya, ni sawa. Kuna chuki zozote zimekuwa zikionyeshwa juu yako tangu umefika? Kuna chuki yote umeiona? Labda kuna watu wanakuchukia hivi wanavyoona upo jirani na mama?
Wapo wanaonichukia. Sasa mimi naenda kwa huyo mama, huyo mkwe wangu. Kweli mkwe wangu sasa hivi kaacha ile, nimemziba mdomo. Lakini chuki naziona bado, jicho baya, mara ni nyali, mara nini. Mimi sijali wala nini.
Latifa umeongea naye?
Latifa sijawasiliana naye toka nimerudi.
Una mpango wa kuwasiliana naye?
Nitaongea naye tu.
Nini unachotaka kuongea naye tena? Kwa sababu rangi yako.
Hivyo hivyo mimi ndo tayari, mimi sipo na wewe kwa sababu nimekuona toka mwanzo huna msaada na mimi, kazi yako ni kuongea maneno. Hukunipa hata plan B, wifi tutafanya hivi, tutafanya. Hukunipa plan B. Na ndio maana nikaona wewe muongo. Ndio maana nikakukimbia, nikaenda kwa msaidizi wangu anoleta dunia.
Okay, asante kwa muda wako.
Usiniambie asante, subiri kwanza. Mimi bado na mama mkwe bwana.
Ndio.
Mama mkwe mapenzi hayaingiliwi. Upo. Watoto wanavyopendana, achana nao kabisa. Sawa, na usitegemee mimi na mume wangu tutakuja kuachana. Tunapendana na haniachi hata ufanye nini. Ni hilo tu mama mkwe, ukae ukijua mapenzi ya mtoto na mtoto wako na mtoto wa mtu hayaingiliwi. Wewe hujui mimi nilipotoka ni wapi. Habari ndio hiyo.
Na Latifa naye?
Latifa huyu nitamwendea, bado sina mambo ya kumwambia, ila akibishana na mimi nitampa habari zake.
Okay, asante.
Maisha.